Aya ya pili ya Suratu Taghabun, Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote nyinyi. Nyinyi viumbe mmeumbwa matumboni mwa mama zenu, kila mmoja anajua kujinasibu, mimi ni fulani bin fulani, umri wako kiasi gani sasa hivi? Ni miaka fulani, nimezaliwa mwaka fulani. Anajua mwaka alozaliwa. Kwa hiyo kama anasema kazaliwa, kaumbwa tumboni kwa mama yake. Kazi ya kuumba ni ya Allah peke yake na sio ya mwingine. Lakini baada ya kuja hapa, huyu aliyeumbwa hamtambui muumba wake, anajiona ana akili, mwerevu, kasoma, ana mali, ana hivi, kwa hiyo mambo yake yanayamudu mwenyewe. Lakini ala kulli hali, mufahamu nyinyi ni viumbe na muelewe yuko muumbaji wenu, mmeumbwa. Mkishalifahamu hilo, lazima muwe mna muamala baina yenu na muumba wenu. Imani inaonekanwa hapo na kukosa imani inaonekanwa hapo pia. Huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote. Mfahamu nyinyi mmeumbwa, lakini baada ya kuumbwa mkaja juu ya ardhi hii. Faminkum kafirun, miongoni mwenu wako wanaopingana na muumba wao, wamemkufuru, wanamkataa. Wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu wako wanaoamini, wanamfahamu, wanamjali Mola wao na wanamthamini, wanakuwa watiifu. Lakini ndo mmechanganywa nyote katika uso wa ardhi hii. Wallahu bima taamaluna basir, Allah kwa sasa anaangalia tu mnachofanya, hapotelewi na kitu katika mnayoyafanya, yote anayajua, kayahifadhi, na hayo ndo atakwenda kuwalipa siku mkikutana naye. Kwa hiyo nyinyi mlioamini, maadui zenu ni hawa ambao hawakuamini. Hawatoridhika nyinyi mkubali, hawatoridhika nyinyi mukae maisha ya kumwabudu Mola wenu, mnawavurugia dunia yao. Watataka nyote muachane na dini, muishi kama wao wanavyoishi, jambo ambalo mkilikubali na nyinyi mshakufuru, mmekuwa kama wao. Waddu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani lau nyote mkufuru kama walivyokufuru wao, muishi kama wanavyoishi wao. Fatakununa sawaa, muwe sawa sawa tu. Mkilikubali hilo, Allah na yeye ndo yupo, anasema bima taamaluna basir, anaangalia tu kwa sasa, hatumii nguvu yake kukulazimisheni lazima muishi anavyotaka, wala hatotumia Allah kwa sasa nguvu yake kukurejesheni mnapofanya maasia, kwamba hili simekukataza hufanyi hilo, nitakuzuia. Hakuna. Wewe endea matashi yako, kidhi matamanio yako, yanafanyika mpaka muda wako unakwisha. Ukisha muda wako uko mbele, ndo utakakwenda kukuta matokeo ya kazi yako uliofanya hapa duniani. Sasa kama kuna watu waumini kweli na wanajua imani yao inachukiza kwa wengine, inapigwa vita, waumini ndo waliopewa jukumu la kujilinda. Wanapigana kujilinda, kujihami, hawajaambiwa waanze au wachokoze. Tumeshasoma aya nyingi huko nyuma, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganeni kwa kuilinda dini ya Allah dhidi ya wale wanaokupigieni vita dini yenu. Wala ta'tadu, wala msianze nyinyi ugomvi, msiwaingilie kwenye mambo yao, msiwavurugie dunia yao. Nyinyi kaeni kwenye dini yenu, mfanye yale mlioambiwa ya wajibu wenu. Watakapotaaradhi wakaingilia kati, mmeambiwa mjilinde. Kwa hiyo kupigana kwa waumini ni kwa kujilinda, sio waanze au wawalazimishe watu wengine wakubali imani yao. Hawajaambiwa hivyo. La ikraha fi dini, hajaruhusu Allah watu watumie nguvu kuwalazimisha watu wengine kuja kwenye dini. Lakini wale ambao dini wanaitaka kwa ridhaa yao, halafu wasumbuliwe kwenye dini yao, wameambiwa wasikubali, wajilinde, wajitetee. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo amri hii inawahusu waumini, wamepewa jukumu, wamepewa kitu tunu, Kinajulikanwa hichi kitu kina maadui, wameambiwa wajilinde. Ndio hii amri ikaja. Baada ya kupewa kisa cha watu wa zamani, waliambiwa na wao wajilinde, wakasema hiyo ngumu kumeza. Wakawaachia maadui nchi, wakatoka. Bila shaka wanaokuwa wepesi kutoka ni wanaume ambao ndo walitakiwa wawe walinzi. Wataacha wanawake huku, wazee wao, watoto wao, wale wa kulinda hao wametoka. Sasa tunaambiwa na sisi waqatilu fi sabilillah, na nyinyi sasa msije mkafanya walichokifanya wenzenu walopita. Piganeni, muitetee, muihami, muiendeleze dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mkijua anna Allaha samiun alim, Allah anasikia mnayoyasema yote, yanarekodiwa na anajua mpaka dhamiri za wasemaji. Kwa nini kasema hivi, alikusudia nini? Unakuja kulipwa kwa kile ulichokusudia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, amali zote wanazofanya watu zitakuja kulipwa kwa mujibu wa nia zao pale walipofanya. Na kila mwenye kufanya lake nia anayo huyo, kafanya anakusudia kitu fulani. Kwa hiyo hicho alichokusudia ndo atakachokuja kulipwa. Kwa hiyo piganeni ni amri kwa ajili ya kujilinda na kuilinda dini ya Allah. Nyinyi ndio mliopewa dhamana ya kuilinda, kuihami, kuiendeleza. Waalamu, na mjue anna Allaha samiun alim, Allah anasikia mnayoyasema na anajua dhamiri za nyoyoni mwenu. Qatilul kuffara, nyinyi waumini pambaneni, piganeni na hawa waliokataa kuamini, makafiri. Hata kama anaitwa Uthmani, madamu hataki kuishi maisha ya dini, ndo kaikufuru hiyo dini, kaikufuru la ilaha illa Allah, kamkufuru Mola wake aliyemuumba na kamkufuru huyo mtume aliyetumwa. Kuna mengine ndo aloyapenda, ndo anayoyapigania yeye ya dunia yake. Sasa nyinyi mlioamini, piganeni dhidi ya wale ambao ni mahasimu zenu, watu ambao hawajaamini. Wakifanya mambo yao ya kufuru zao, achaneni nao. Lakini wakiingilia dini yenu, wakaanza kukukorofisheni, kukuvurugieni, msikubali kuvurugiwa chenu, kilindeni. Qatilul kuffara, piganeni na makafiri. Nia na madhumuni ya kupigana liilai dini llahi, kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah iwe juu. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Mnapambana ili alilolitaka Allah ndo likae juu, wanalolitaka wale waliomkufuru Allah lisikae juu, lisitawale, likae chini. La Allah liwe juu, la hawa waliompinga Allah halitakiwi liwe juu. Wao mpaka wamdhibiti Allah mambo yake yasiwe, na nyinyi mpo. Piganeni ili kulilinda, kuliendeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake, yale maisha ambayo kataka nyinyi muishi, muyaenzi, muyaendeleze. La lihudhudhi nafsi wa ahwaiha, hamjaambiwa mpigane ili kutaka kujitapa na nyinyi mkwee muwe juu, mtafute hadhi za nafsi zenu, madaraka, mali. Sio malengo. Malengo ni dini ya Allah iheshimiwe tu. Waumini wameambiwa wapigane kwa ajili hiyo tu. La lihududhi nafsi, sio kutafuta hadhi za watu, hadhi za nafsi, wa ahwaiha, na matamanio yake hizo nafsi. Mpigane kwa lengo la kuiendeleza dini. Dini ndo itawale maisha ya watu wenye dini. Isiwe huku wana dini lakini wanaishi kwa dini nyingine. Waalamu, na mjue, anna Allaha samiun liaqwalikum, Allah anasikia maneno yenu mnaposema, yote anayasikia, hapotewi na jambo wala hasahau. Alimun biniyatikum, na pia Allah anajua nia zenu, wa ahwalikum, na hali zenu, fayujazikum alaiha, Kwa mujibu wa maneno yenu na nia zenu na hali zenu, ndo atapokuja kukulipeni. Anakulipeni kwa mujibu wa mlivyokuwa.